Hey, inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Drama TV Online? Bado ni moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, asubuhi moja ambayo imepoa sana. Usio kabisa unaweza kuona bana kuna KHD fulani ambacho kinaonekana kwa mbele ya kamera yako ama screen ya simu yako na TV yako. Sio bana, leo tumeamua kumtembelea mtu mmoja katika Bana Ponga ambao anamuita Sam TZ bana, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana, wanawakilisha Bana Ponga vizuri, au sio bana? Nitagi Kevo Mr Content on this one behind the camera ni one of the best shooter anamuita Mustafa TD, au sio bana? Mwanetu ambao tupo naye leo wanamuita Sam TZ, na kama mara kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of favorite update, au sio bana? Mwanangu mwenyewe ni huyo hapa, inakuaje?
Ah, sana yenyewe.
Wema kabisa. Harakati vipi?
Ah, inaporojo mwanangu.
Umetinga unyama mtoko wapi leo?
Ah, mwanangu mtoko hamna, tupo home tu. Hamna vya kutoka.
Wow, mwenyewe baba.
Ya.
Kwa kushine kama hivi ni kawaida yako.
Kwa maana unaweza ukawepo upo home na ukatoka, yani mtoko wa home ya.
Kitu kama hicho sio? Nikasikia kwa mwanangu leo una appointment fulani ambayo unaipanga.
Hamna, kawaida tu.
Kawaida tu sio? Tuambie kwa asubuhi ya leo kwako umeamkaje ama mpango umekaje?
Ipo fresh, kikubwa bado tunahema.
Really kabisa.
Fresh ya na vibe la wanangu ni la kushanta hapa.
Kabisa.
Karibuni sana mwanangu.
Eh bana, mwanangu ulikuwa umetoka sana siku hizi, na kiupande mwingine ulikuwa kama mtu ambaye unasikilizia game inaendaje ili uweze kuja kuachia, maana najuaga Bana Ponga ni watu wa overtake, na wanapopita hivi mnaangalia direction inaendaje, afu je mnatinga kwa mbele. Tuambie kwanza kiupande wako, kazi yako kwa sasa hivi hapa inaendaje mpaka sasa hivi?
Da, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru mashabiki zangu, nashukuru ndugu zangu wa Bembe wamefikisha kazi yangu sehemu nzuri kidogo, kwa maana kwa channel ile ilikuwa bado ndogo na changa, ila sasa hivi nipo kwenye watu 12,000. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kabisa, na ni jambo la kutegemea, na nazidi kuwashukuru mashabiki zangu, na nafikiri wenyewe wakiniunga mkono nitafika mbali zaidi ya.
Kitu kikubwa sana hiyo. Really kabisa. Eh bana, ni moja kati ya watu ambao waga wanaachia vyupa vikali ambavyo ni vipi ama naweza kusema ni vitu amazing sana kwa wakazi hapa kwetu Nyarugusu. Tuseme kama Pole X, mapokezi yake alikuwaje mwanangu?
Mapokezi yalikuwa mazuri na yaani kitu kile kilikuwa kimeshakuwa na mwaka mzima ndani kwanza.
Na mwaka sio?
Yeah.
Ilikuwa bado store.
Kwa hiyo ilikuwepo store bado zikawa, mwanangu subiri kwanza, mwanangu subiri nini.
Okay. Kabisa.
Ikafika stage nilikuwa kama na kazi 10 na zipo tu ndani store.
Kweli. Au sio?
Yeah. Kwa hiyo mimi nikaona kila muda mimi nasikiliza dundo, unajua linakuwa kama linachanganya kichwa ile.
Nakubali. Kabisa.
Kwa hiyo ikanibidi tu siku ile nikawa kama nimepanda tu na baadhi ya vocal iliyokuwepo kwenye ile kazi.
Kaliachia.
Kwenye interview kama hivi nikaliimba, ilikuja kwenye vibe na watu wakalipokea vizuri, nikaona kwa hiyo kazi, kwa maana ilikuwa nimeshaisusa kabisa, nimeona labda hii sijui nini muda inabidi nifanye nyingine, lakini nikaona kwa maana watu wamepokea hivi na style ambayo ipo mbele au makati kule watu wataelewa.
Kabisa. Kaliimba. Kweli. Okay.
Kwa maana style iliyokuja kiutofauti na watu, ukizingatia watu hapa so wengi wanaofanya singeli na so, yani hawafanyi singeli, wengine wameanza kufanya baada ya mimi kuona mimi ya yani wengine wapo nyuma, sasa huko ndo wanaumia.
Kabisa. So hawafanyi tuseme issue kabisa, wana copy na kupaste. Okay. Tuseme kipande mwingine labda ina maana idea ya Paul X ilikuja kwenye interview tu
Yeah, ilikuja kwenye interview, yani kwenye maboresho sasa.
kitu kama hicho, sio?
Yeah, ila verse 2 nilikuwa tayari nimeshaweka. Kwa ile verse 1 ile ilikuja kwenye interview tu na vibe. Kwa maana mimi huaga ni mtu ninayeamini kuruka na watu muda wote.
Really, sio?
Yeah.
Unajua kuna comment nyingi ambazo walisema kwamba huyu mwanangu hapa ina maana alivyoimba Nyago hapa alivyomweka kama Bakaila hapa ni kama vile kidogo anatafuta ugomvi labda ili kuletea shida yote huko mbele.
Shida zilikuwepo, si unajua, ila kiubinadamu tumelijenga, kwa maana ni mablaza wote tumeyafix vikawa vizuri tu ya.
Sio bana. Kwa tuseme kiupande mwingine bana, kuna comment nyingi ambazo zinatokea zaidi sana kwa watu ambao wapo nchi ya mbeleni huko ambao ni Marekani, watu wetu pia ni wabembe wenzetu. Wameweza kucomment vibaya sana kuhusiana na mvalio wako kwamba unatupia mabwanga sana nini yale madude vikubwa vikubwa. Leo kiupande wako ushaweza kuona hizo comment?
Vitu kama hizo nimesikia, kuna baadhi ya watu wamekuja kuniambia wengine wakanisaidia mpaka link mwanangu. Hebu cheki hiyo.
Kabisa. Au sio?
Nimesha kwenye kucheka, ila ndio hivyo, kwa muonekano wake mwenyewe ndo ameona hiyo.
Na wakakutagia.
Ila kikubwa zaidi sisi sio wanafunzi wote tuvae sare sare, hamna. Inabidi tu basi kuku ndo tofauti, yule ndo fulani, huyu ndo fulani.
Kweli.
Ila na imani watanielewa.
Kabisa.
Yeah.
Kwa tuseme kiupande mwingine labda kwa swala ambalo uliweza kulisema wenyewe, unahisi kiupande mwingine inaenda katika miondoko yako vipi?
So kuna baadhi ya vitu wameviongelea mle kati havijafanana.
Hajafanana.
Yeah, kwa maana uje udai mimi kwa sasa hivi ndo nayemshusha Paul Bugatti, so unasemaje? Kitu kinaingiaje, kina soundije? So mimi nina kama mwaka mmoja nipo Bana Ponga.
Kweli.
Nimeshafanya kazi mbili tu za peke yangu.
Kweli. Kabisa.
Yaani nimefanya Alube, baada ya miezi 6 ndo nakuja kuachia Pole X.
Kweli.
Kwa hiyo ujue nina kazi tu hizi mbili.
Mbili kabisa bana Ponga kwenye mwaka mmoja.
Kazi yangu ya kwanza kwenye mwaka mmoja, ngoma langu la kwanza, dundo langu la kwanza kuingiza verse lilikuwa ni Alube. Nani sio Alube na Inaitwaje? Salome.
Salome
Yeah, inaitwa Salome. Nimefanya vizuri. Dundo la pili ni wa muda.
kabisa.
Nimefanya vizuri. Ikaja Bakonge ikafanya vizuri na Polex pamoja na Alube. Ndio kazi ambazo nimeshafanya bana Punga tu hizi. Kwa hiyo tena ni kwa miula na zote zimeenda kwa miula.
Alafu kama vile zote zimeenda mwana.
Kwa hiyo ukija kuniambia mimi kwa sasa hivi kama sijui follow yupo hivi wala nini, hamna. Na kilichosababisha Follow Bugatti mpaka sasa hivi upo kimya ilikuwa masuala ya channel na soko.
Kabisa.
Kwa maana sasa hivi mziki ni soko, inabidi kwanza tuandae soko na tuangalie soko lipoje, linataka nini.
Kweli.
Na kikubwa tumeshajua watu wanataka kitu gani, kwa hiyo tumeshaandaa kitu kizuri kije kwenye sikio lao, kwa maana wanahitaji mziki mzuri.
Kabisa.
Yeah, ndio maana unaona tulikuwa kwenye safari nyingi nyingi nini, ilikuwa ni katika harakati za kuseti connection na masuala ya channel yazidi kuimarika.
Really.
Yeah.
Kwa tuseme kiupande mwingine, kwa kazi ambayo umesema kwamba ni mtu ambaye unaangalia soko na unaleta kitu ambacho kipo tofauti. Kwa tuseme kwa sasa hivi hapa ni kitu gani ambacho unatuandalia katika ama piano hapa labda R&B, kwa kingine labda kitu kingine?
Yeah, mimi nafanya kila style. Yaani kila style, sijui labda za Kihindi Hindi huko wa China China Shonshila ndo siwezi nikaelewa.
Ndio uwezi kabisa.
Ila ile ambao kabisa inasikika kwa hapa nyumbani na nje pia napita.
Piga au sio?
Kwa maana nimepata collab zaidi ya 6 baada ya Polex na nimezifanya kitu tofauti pia.
Kweli.
Ila hizo siwezi nikatolea ramani au nikadai kalenda. Nitoe kalenda eti mwanangu inatoka tarehe fulani tarehe fulani huko haiwezi.
Inakuwa sio kweli.
Kwa maana hizo ni kazi za watu wengine. Ila na imani kwa hapa katikati hapa nitakuja kuachia dondo lingine.
Kuachia.
Itategemeana na muda.
Kweli
Kwa maana mimi nikifanya kazi nikisikia sana afu tena kukaja moment zingine mbele za watu, inabidi nifanye kitu ambacho kinaendana na moment.
kabisa.
Ndio maana siwezi nikatabiri nitafanya kazi ya aina gani.
Really au sio?
Yeah.
Kwa tuseme kiupande mwingine Sam TZ ni mtu ambaye huaga anapendelea mambo ya kiki sana labda.
Amna, mimi kwa kiki zipo, ila sema ni katika harakati za kutafuta ladha mpya.
Kweli.
Yeah.
Kwa ndio inabidi ufanye kitu fulani kwa ajili ya mapokezi ya ngoma.
Kezi ya ngoma ndio hivyo, kwa maana inabidi attention ziwe za kushanta mazi.
Kabisa yani. Kwa hiyo tuseme kiupande mwingine, kwa mnaweza nikarudi kama nyuma kidogo. Kwa hiyo comment ambayo iliweza kusemwa hapo, maana unajua mashabiki zetu wengi wengine baadhi wapo huko nchi ya nje, na wanaposema kwamba eti wewe unamshusha labda follow kimuziki, labda kiupande wako una plani gani B ambayo unaweza kuifanya ili wale watu kule uweze kufunga zile kauli
Hizo kauli zinakuja zinafungwa afu tena kuziziba pap. Kwa maana yeah, mimi kabla ya kusajiliwa Bana Mpunga nilikuwa mwandishi na nimeandika kazi nyingi ambazo zimeenda kabla hata sijafanya mimi na watu hawajanijua.
kwa mara moja? Okay. Kabisa.
Umeshaona? Kwa hiyo najua nitafanya hichi, nitafanya hichi. Hakuna msanii yoyote hapa nyumbani asionijua kama nilikuwa mwandishi, nilikuwa nakaa studio najifunza kurekodi. Ndio Follow aliponitoa mimi.
Inaeleweka
Umeshaona? Kwa hiyo mimi namna ya kuangalia soko huko na tutafanya kitu kitaendana na soko na naamini nitawavumba.
kabisa.
Nitawavumba tu walipo. Yeah.
Lazima, au sio?
Yenyewe.
Bana, watu ambao mnatoa comment kali kuhusiana na mabwanga ambao wanayapiga mwanetu ambao anamuita Sam TZ, na pia kwa yeye ambaye anasema kwamba eti anamzima follow Bugatti, anasema kwamba sio kweli atawazima siku hizi mbili tatu kwa kuwa anaachia kazi yake moja kali sana, usio bana.
Sasa
Nitage Mr. Machallenge bana, na challenge moja kwa ajili yako.
kwa hapo unapodai eti sijui mimi nina kazi nikabadili ndo anaachia kazi mbili. Baada ili lina nini mama yoyo chupa inayoisha kichwa hilo kuna kuja nyingine.
Okay. Alafu nakuja kwako Alafu nakuja kama tatu.
Amna, so mimi hapo. Anapiga ana kazi inaitwa The Old.
The world.
Kabadi hiyo inaitwa The Old.
Au sio?
Baada ya The Old kuna kuja ngoma inakuja Mwaibelela.
Okay. Kabisa.
Kwa anakuja kuwakumbusha watu, ina maana mmesahau.
Kabisa.
Kabadi ndo mtu ambaye mwenyewe alofanya show kubwa.
Okay. Alipitia ustaa mwingi.
Show kubwa kabisa, umeshaona, ya nje na hapa nyumbani kwetu.
Really.
Na amepokelewa vizuri na watu wakamshangilia. Yaani tuseme kama mastaa wengine wakubwa tu, na ni star mkubwa pia. Ingawa bado tunajitafuta, tunajulikana kwa hapa na nje, baadhi ya mataifa tofauti tofauti, ila sio kwa wingi. Unaona, ni kwa ubembe tu. Sasa ndio maana watu tunaanza kutafuta, yani tunatafuta soko zingine sasa za watu mbalimbali, makabila tofauti tofauti, kukuza mziki.
Kuza mziki kabisa.
Yaani kwa namna nyingine tunaweza tukadai kukuza mziki.
Kabisa.
Yenyewe inanyooka.
Inaeleweka. Bwana, mimi nikupe challenge fulani.
Challenge tena.
Usiangalie nguo yako. Nitajie sentence tatu ambazo zimechorwa kwenye t-shirt yako ya juu nyeusi. Bila kuangalia.
Yaani mimi hiyo challenge ni kubwa kuliko uniulizie kabla ya kuandika unafikiria kitu gani.
Si nguo yako mwenyewe ndio unaivaa, sio?
Yaani nguo sifikiri kama mziki.
Okay.
Yeah, yaani muda wote waga nafikiria mziki. Kwa hiyo siwezi nikajali nguo ipo hivi.
Kwa nini unataka kutuambia nini, umefeli au vipi?
Sijafeli, umefeli wewe kwa kuuliza swali.
Nimefeli mimi.
Yeah.
Nguo ni ya nani?
Nguo ni alotengeneza nikainunua. Kwa hiyo mimi naivaa tu.
Kabisa.
Kitu kama hicho. Lakini tulikuwa tunapiga story na Sam TZ ambaye ni mwana ambaye anatokea Bana Ponga Music au Record, au sio bana? Anakuambia kwamba kwa wale ambao wanasema kwamba anatupia vimabwanga, au sio? Bana, tuoneshe kwanza kwa style ambayo waga unapenda kuivaa labda kwa upande mwingine, maana kuna hapa umekaa vimepiga kama vile ya kubana.
Inategemeana na moment.
Tegemea na moment.
Yeah.
Au sio? Kwa tuseme mabwanga kama waga wapendelea
Napendelea sana tu kwa maana ile ndo naonaga nikiwa kwenye maunyama yangu maubabe, hata nikiwepo studio hapo ndo naona kama nina uhalisia fulani na kitu ninachokifanya.
ulipokuja comedy.
Yeah, na ndo kuja comment.
Kitu kama hicho.
Yeah.
Basi la mwisho na la kuaga mashabiki wa Drama TV na mashabiki zako kwa ujumla.
Mimi nipende kuwashukuru kwa walipofikisha ngoma yangu Pole X ya Sam TZ Melody kwenye watu 12,000, sio kidogo. Nilipotoka kwenye sifuri mpaka pale, naamini watazidi kunipokea vizuri kwenye kazi zingine zitakao kuja, nitafika malengo pia. Kwa maana wote jicho tunaliona ni mambele sasa hivi. Na njia zipo wazi, ni mtu kufanya kazi kubwa na apate mapokezi na support kutoka kwao. Yeah. Na shukrani za dhati kwa TV za hapa nyumbani zinazidi kusapoti vipaji na kuonesha kitu ambacho watu wanacho na usindiazi wetu.
Asante sana. Sio bana, tulikuwa na mwana Sam TZ naye hapa ni Drama TV. Kama mara kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all favorite update kwenye channel yetu ya Drama TV Online. Bana, nitage Kevo, behind the camera tupo na one of the best shooter Mustafa TD. Tukutane for the next time for the next content. Ciao.